Paukwa, ni siku njema. Ni sauti ya wanakijiji wakimtaja Simba. Ni Simba, Simba mteule, Simba. Nilijua tu.
Kasamba,
Mississippi, Sijambo.
hujambo?
Unaelekea wapi huko?
Nielekea vinjaronjaro zangu,
Basi
lakini umesikia uko Magomani milio?
Acha mimi naelekea huko kwa kijijini Magomani. Kwani kuna nini Mississippi?
Mimi nilikuwa huko.
Ah, ni vizuri.
Basi angalia tutaonana.
Sawa basi.
Lakini Kasamba, naomba usimjuze Mfalme Rui ya kwamba mimi nilikuwa na wewe, na pia usimjuze nilikuwa Magomani.
Usijali Mississippi.
Maana anaweza niua.
Usijali Mississippi.
Akimjuza huko nilikuwa Magomani, si mimi nitauawa mimi.
Wanakijiji wa Magomani, leo ni siku kubwa, siku ya sherehe ya kumkaribisha kijana mwenzetu Simba nyumbani. Walitabiri babu zetu ya kuwa Simba ndiye atakomboa kutoka katika mikatale ya utumwa. Ukumwani, ukubwangwe, umagosi. Sasa nataka tufanye tambiko la kufukuza Stambaa na apokee babu zetu waliotangulia. Raka karibuka. Ha! Tumia simulani tunani jombo taireni navwamato maigakire baba mkaenda wa ulimwengu ngongonyoka, ulimwengu ngongonyoka, ulimwengu ngongonyoka, ulimwengu ngongonyoka, ulimwengu ngongonyoka.
Dadangu Lisa, usijali, yani mapito tu yatapita.
Lakini nimemiss kakangu Simba.
Usijali, atafika. Hata ndio yule pale amefika.
Wow.
Lisa. Jamani.
Simba, karibu nyumbani.
Asante. Simba.
Finally, niko huru. Kadekwa.
Naam, malkia wangu.
Kwa nini mdundo mbadilika ghafla?
Hivi niache kuburudika nikusikilize wewe? Hivi utambui kuwa kuna mabaya yatatendeka? Utambui? Ah, ni kweli kuwa usilojua ni usiku wa kiza kinene.
Huko na kuelekea kushu utakosana. Ndio maanake kutolewa kwa kiongozi wa Magomani. Fadhali Simba na jiheshimu.
Baridi ya matasi inavuma kwa kasi sana na hatuwezi kuiepuka.
Na hatuwezi kuiepuka.
Kijiji kilikuwa cha furaha, furaha imegeuka kuwa karaha.
Kaka, mbona una huzuni? Malkia wangu, huko tunakoelekea ni wapi?
Naomba ukimye tafadhali.
Malkia. Kwa wapi Malkia? Ni muda mrefu sijakuona.
Wala usitie shaka kipenzi.
Ni muda mrefu sijakuona.
Sijali.
Sasha, unajifanya kidume wewe. Ngojea.
Ndio hivyo washapeleka umbea, utauawa na kakangu Rui.
Usijali, mimi siwezi kukuacha.
Kakangu Rui.
Nipo tayari kufa kwa ajili yako. Amani Gamba.
Naye pia.
Mfalme Rui Gamba, nimeona yako Sasha akiwa na kijana kutoka kijiji cha Magomani.
What? Wakifanyaje?
Wakumbatiana.
Tobi, kalete mara moja.
Ndio mkuu. Jeza Beru Masada.
Ndio.
Patieni mara moja.
Ah, rafiki yangu Simba, nilitaka kuja na mbinu tofauti za kuvamia, kumbe uko macho kila wakati. I say no one can attack you.
Binadamu kama wewe sio kuogopa ovyo. Wewe ni mwanamume, unapaswa kupambana kwa kila jambo. Tambua kwamba maisha ni kama filamu, unapaswa kupambana na ushinde kama mhusika mkuu. Umenisikia ndugu yangu Jabali? Duniani tunapita tu kama upepo, unapaswa kupambana ili ujue kesho yako. Umenielewa ndugu yangu Jabali?
Anyway bro, nimekuelewa, lakini nashangaa mimi ni mkubwa, kuna najaje kuhusu maisha?
Ukitembea na mimi utaelewa tu.
Niko radhi nife. Ndo wale, ndo wale. Niacheni! Niacheni!
Wewe!
Niacheni!
Sasha, una maswali ya kujibu, la sivyo Anauawa huyu.
Tafadhalini naomba msimwangamize, msameheni tafadhalini, nawaomba walinzi wa Gamba.
Kelele.
Unasemaje? Lazima uwawe huyu. Wewe mwanushe.
Biru.
Ndio.
Mwanushe na tongo sana hadi kwa Mfalme Rui.
Niacheni! Niache! Niacheni!
Fanya kidume hapa.
Niache.
Tulia wewe.
Niache. Niache.
Sasha ananikosea heshima sana.
Amani Gamba.
Naye pia.
Mfalme Rui wa Gamba, nimekuletea chakula chako.
VI vidogo. Unawezaje kunileta mimi VI vidogo? Kwani kuku amekushinda akili? Ukiona kuku amekataa kutoa mayai makubwa msafirishe na sio hai. Nitakuua wewe.
Amani Gamba.
Naye pia.
Mfalme Rui wa Gamba, mzigo niagiza nimekuletea.
Niondokee machoni mwangu. Na kaa kijua sijamalizana na yeye. And who is this man? Alompa ruhusa kutembea na dadangu ni nani?
Kaka.
Kelele! Pusi wewe, Sasha. Wewe ni dadangu wa kipekee. Utawezaje kutembea na mtu asiyekuwa na mbele wala nyuma? Nitamfanyia kitu kibaya. Hebu niambie, alikutumia kimapenzi?
Hapana.
Samehe mfalme wangu.
Hapana kaka, usifanye hivyo.
Nyamaza! Atawezaje kutembea na dada yake mfalme? Tobi, chukua nimpeleke chumba cha huduma na hudumiwe.
Ndiyo mkuu.
Na msimuue, tutamtumia kama mfano. Na wewe kabadili nguo zako.
Keza Beru Masada. Ndio. Chukueni mzigo na peleka shimo cha mwanahudumie.
Dadangu Sesi, hali hii inazidi kunipa wasiwasi na pia nachanganyikiwa, sijui nifanyeje. Hivi niulize, hichi kijiji cha Magomani kina nini mpaka mkuu wa kijiji cha Gamba anatawala kinyama na kutunyang'anya rasilimali zetu na kijiji chote kwa ujumla? Si haki bana.
Tulia kakangu Kush. Tunafaa kusikiliza maneno ya mtabiri wetu na pia mababu zetu ili tuende njia sawa.
Bado nina wasiwasi.
Tulia kakangu.
Sipendi maisha haya bana. Kwa nini sioni watu nje? Sisikii milio ya ngoma. Kila mtu ni huzuni.
Hakuna furaha tuliozoea. Nachukia sana nyinyi wawili. Hamuna usaidizi wowote. Kwani tabaki kujifungia ndani kila wakati? Yuko wapi mtabiri watoto wale zamani na furaha tarudi?
Tobi!
Ndio mkuu. Amani Gamba.
Naye pia chukua walinzi kadhaa na mwende Magomani mkachukue mateka uwalete hapa. Waje wewe watu hapa Gamba.
Nitafanya hivyo ufalme wangu.
Alafu Tobi, kazanisha miguu. Watakaopinga ufalme wangu watakiona cha mtema kuni.
Nitafanya hivyo ufalme wangu. Keza benu asada. Ndio. Pateni mara moja.
Amani Gamba.
Naye pia.
Mfalme wangu, basi mimi natoka kidogo.
Sasa.
Basi mfalme, hata kionjo basi.
Mississippi. Unaweza kuchukua.
Mwanzo ama kuteko ni mapesa haya.
Nasimama hapo kama mtu na kivuli chake. Niache. Nasema niache. Niache. Kwa nini nisifanye jambo? Ni nani atatusaidia? Nakubali vipi tutaliona watu wa Gamba? What is wrong with you people? Ah.
Tulia Jabali, twende ndani. Haya mambo tuache sisi tuwazungumze.
Kaka, una maana takuwa kijiji hiki tena. Hatutaiona fahari ya Magomani tena.
Lisa, twendeni ndani. Samanini sana.
Ananikosea heshima sana.
Kijana mdogo tu.
Kuna nini jamani?
Huku mara moja huku. Huku.
Kuna nini sabe?
Basi toroke mtu Kadekwa. Kadekwa shika hiyo. Kadekwa. Angalia ndani kama kuna ingine.
Hakuna.
Sasa wanusheni na tuendelee na safari. Emuka.
Kuturudia.
Simba, ongea, mbona kimya cha muda mrefu?
Sasha. Sasha, naomba kuongea naye.
Sitaki mazungumzo na Mfalme Rui wa Gamba.
Sasha dadangu, ni muhimu, naomba.
Nimekuambia uniache tafadhali, sitaki mazungumzo na wewe.
Ah, sipendi maisha bwana. Huko aliko dadangu Lisa na Jabali hawako salama. Ni mangu wa sauti ya mateso pekee inayovuma. Si wangenichukua mimi wakamwacha dadangu Lisa na Jabali? Kwa nini? Nielezee Kasamba.
Umetupa wapi ujasiri wako mteule wangu?
Mteule, mteule, mteule. Kasamba, unazidi kunichanganya kichwa changu. Ama wewe ndo ulileta Lisa Gamba kuja kumchukua dadangu Lisa na Jabali?
Simba, naomba
Sitaki kukuelewa. Tambua kwamba kidole hichi cha lawama kinaelekea kwako na siwezi kukusamehe.
Simba, Simba, naomba unisikilize tafadhali. Simba, acha mababu wakulinde huku endako mteule wangu.
Mteule, mteule, mteule. Hapa ni pahali pazuri pa kuua. Tulia. Tulia. Tuendelee na safari.
Kaka,
Sasha, mimi ni kakako wa kipekee na unajua sipendi kukuona ukiwa na huzuni. Kila kitu utakacho nakupatia. Hebu niambie umekosa nini?
mali yako kaka hainiridhishi nafsi, haitanisaidia na lolote mfalme wa Gamba.
Unasikia nachokuzungumza na bado unaniangalia. Nitakuua.
Kuna nini mfalme? Tuambie tumalize shughuli mara
Hakuna chochote, rudini kazini.
Ndio mkuu.
Wow, binti Umazi.
Your Highness.
Ni wewe kweli?
Hakika ni mimi mfalme. Mfalme Rui wa Gamba, what's all this?
Ah, Sasha, mimi Umazi, huu ni dadangu.
Wow. Mfalme, naona una dada shujaa kama wewe mwenyewe.
Ndio maana leo najihisi mwepesi wa nafsi. Naona mabadiliko makubwa katika maisha yangu.
Kadekwa, unachungulia nini?
Naam, samahani sana malkia wangu. Amani gani?
Naye pia.
Ni hakuna malkia.
Kadekwa, umbea uache. Sawa?
Ndiyo, wala sitawacha.